Yes bana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, karibu. Kama unavyoona, hao ni baadhi ya wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanajiandaa katika uwanja wao maeneo ya Bunju kuelekea mchezo wao hapo kesho dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1:15 za jioni. Na mbele yako na mwana ni Ladack Chasambi, wenyewe wakimuita Last Born wa Wekundu wa Msimbazi, kitoto cha mwisho hicho, na Kibu Denis pamoja na Abdulrazak Hamza Spearman wakiwa na Kevin Kijiri wakigongeana gongeana football, wakiwa wanaugusagusa kuweka mili sawa kabla mazoezi ya moja kwa moja hayajaanza. Kibu Denis Prosper, lakini pia namuona Duchu akiwa naye anaupiga piga mpira hivi. Huyu ni mbadala wa Baba Esther Shomari Kapombe. Awe Duchu sasa akiwa na mwenyewe anagusagusa mali. Kibu Denis wakiwa wanateta jambo. Haya ni mazoezi wakijiandaa kwenda kumkanda kama ambavyo wenyewe wanaamini Young Africans hapo kesho, kama wataweza au la, ngoja tusubiri. Lakini pia ameongezeka beki huyo hapo Chamou Karaboue, na mwenyewe akiwa amepita akiwa anapiga danadana zake. Shomari Kapombe namuona, lakini pia yuko hapa Ateba Aweso Weso, Budo Mutale, Augustine Okejepha wakiwa wanapasha pasha misuli kama unavyoona hapo. Ateba ameshiba kweli kweli mtu. Sasa hapo kesho ngoja tuone ile vita ya Ateba na Ibra Bacca na Dickson Job. Kibisawala huyo hapo pia wenyewe wakimuita Volcano Elie Mpanzu, na mwenyewe akiwa anaugusagusa, anaangalia namna ambavyo anaweza kwenda kubadilisha mambo hapo kesho. Kwa wale ambao mlikuwa mnajua kama huyu golikipa wa Wekundu wa Msimbazi wakimuita Ayubu Lakred kaondoka, basi huyo hapo nayemuona na mwenyewe ni mlinda mlango wa Simba Sports Club Ayubu Lakred, akiwa wanakwenda kutengeneza lile duara kwa ajili ya maombi ama kufanya kadua fulani kafupi kabla ya kuanza mazoezi moja kwa moja. Edwin Barua pia yule pale, Dese Mukwala na mwenyewe pia akionekana Zimbwe Junior kwa mbali kabisa pia namuona Fabrice Luamba Ngoma wakiwa wanajiweka sawa kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Young Africans. Kama ambavyo unaona wameweka duara la moja kwa moja, viongozi wanaongezeka, huyo ni Fadlu Davids na mwenyewe wakiwa wanahitaji kufanya dua ama kufanya sala fupi kabla hawajaanza mazoezi yao. Kama unavyoona wameweka duara kwa ajili ya kusali, kila mmoja anasali kwa namna yake kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Young Africans. Tukumbuke hawa wana kumbukumbu mbovu katika mchezo wao ama michezo yao ya mwisho ambao wamecheza. Wamepoteza michezo minne mfululizo dhidi ya mahasimu ama watani wao wa jadi hawa Young Africans. Kwa hivyo kesho wanahitaji kuukataza ama kuondosha huo utumwa ambao mara nyingi wamekuwa wakiupokea kutoka kwa Young Africans Simba Sports Club, wakiwa wanajiandaa hapa Bunju katika makambi yao ama uwanja ambao wanafanyia mazoezi kila siku. Wana Lunyas Ateba. Moja tukio ambalo sitolisahau katika mchezo wa mwisho ni Ateba kukosa goli, yeye na Djigui Diarra wakiwa wenyewe wawili tu. Christian Leonel Ateba yeye alishindwa kupeleka mpira kimiani, na matokeo yake alichokifanya ni kuleta mambo nyingi, Diarra akaenda kuuchukua na wanatawanyika kama ambavyo unaona, kila mmoja anaenda katika engo yake. Lengo kubwa ni kuanza mazoezi hayo ambayo wanahitaji kujiandaa nayo kwa ajili ya mchezo. Namuona pia Suleiman Matola, kocha huyu ambaye ni mwandamizi kweli kweli katika kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kibu Denis akiwa anateta jambo yeye na Valentino Mashaka Mashaka, na mwenyewe hawa ni miongoni mwa vile tunavyosema Ladack Chasambi last born, Mashaka Mashaka na mwenyewe hawa tunaweza kusema huyu ni kaka yake Chasambi. Kaka yake Chasambi, maana wote hawa ni vijana wakiwa na umri mdogo, miaka 18, 19, 20 wanachezea humo. Lakini pia mbali kabisa kule, kama umemwona mtu ambaye amesuka, huyu ambaye anajipitisha ni last born wa kimataifa, mimi namuita hivyo, Jean Shazawa. Namuona kiungo mkata sadada ama kiungo ambaye anaruhusu mpira upite lakini wewe unabaki. Yusuf Kagoma, kiungo ambaye amesajiliwa Yanga, anacheza Simba. Watu walionyesha mpaka mikataba ya kisheria, lakini maajabu ya football bana la Tanzania, huyu amesajiliwa Yanga lakini mpaka sasa hivi anakipiga kunako Wekundu wa Msimbazi Simba. Haya, hapa ni Bunju. Hao nawaona hapo ni magolikipa Ayub Lakred, Ali Salim Katoro, Hussein Abel na golikipa huyu ambaye anatokea timu ya vijana na mwenyewe akiwa amejumuika hapo, wakiwa wanapasha pasha misuli kuiweka viungo vyao sawa kwa ajili ya kuhakikisha ile milingoti mitatu inakuwa salama salimini dhidi ya wahasimu wao. Lakini kama unavyoona pia kule Hussein Kaza anaonekana, lakini kocha wa fitness akiwa ananyosha nyosha viungo kabla hawajaanza jalamba ama harambee ile ya kumtafuta mwanajangwani ambayo Inaandaliwa madhubuti ama adhimu kabisa kwa ajili ya siku ya kesho, wakiwa wanaweka misuli sawa kama ambavyo unaona wachezaji hawa wakiwa wamesheheni wa Simba Sports Club. Haraka haraka tu nikutajie Kibu Denis Prosper, Jean Charles Ahoua, kama ambavyo pia unamwona Kibu Denis yeye ndo amechelewa kidogo, alitoka akiwa na wawahi wenzie kuiweka mili sawa. Na kukumbusha tu usahau kusubscribe Cawabe Media, Cawabe Sports, Cawabe Entertainment na zingine zote ambazo zinahusiana na sisi. Utakuwa umefanyia vyema kabisa. Una subscribe hapo, unaandika comment yako pia, utakuwa umetisha zaidi. Unabonyeza alama ya kengele ili mara zote ama mara nyingi unakuwa wa kwanza kupata notification ambazo zinahitajika kila ambapo tutakuwa hewani, wewe utakuwa ni wa kwanza unaipata habari hiyo kutoka Cawabe Sports. Na hivyo ndio kama ambavyo unaona kiongozi ama coach wa fitness ama fitness coach kama wazungu ama Waingereza wanapenda kumuita, akiwa anawanyoosha nyoosha wana zengo hawa wana Simba Sports Club. Baba Esther namuona Shomari Kapombe, Kelvin Kijili, mmoja wachezaji ambao ana kumbukumbu mbaya kuelekea mchezo huu, lakini pia namuona Valentine Noma, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ile namba ama upande ule ambao anahudumia Zimbwe Junior Shabalala. Kuna vita hapo, kutoka huyu anatoka huyu, ni vyuma tu. Augustine Okejepha eneo la katikati pale ambapo anacheza kina Mavambo, Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma ndio maeneo ambayo anahudumia hapo. Lakini pia kwa mbali namuona Budo Mutale, watu wengi hawajamuona muda mrefu kweli huyu Budo Mutale, Joshua Mutale hawajamuona muda mrefu na nadhani anarejea. Usishangae ukamuona pia siku ya kesho katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, watu ambao wanaosubiri kwa hamu kabisa. Lakini pia kwa mbali kule namuona kiungo huyu ambaye amesajiliwa kutokea pale kwa watoza ushuru Kinondoni KMC, Aweso Weso, fundi kweli kweli kutoka kule Zanzibar, na mwenyewe akiwa anaweka viungo vyake sawa bin sawia. Namuona pia Zimbwe Junior, beki mgumu kweli kweli, na mwenyewe akiwa ananyosha nyosha na kuweka viungo sawa. Edwin Balua, moja ya makinda ambao waliaminiwa vibaya mno na kocha David Fadlu wakati anakuja tu kunako katika kikosi cha Simba Sports na akawa anafanya vizuri. Kumbukumbu yangu fupi namkumbuka katika mchezo dhidi ya Al Hilal Tripoli pale katika dimba la Benjamin Mkapa, alifanikiwa kufunga moja ya bao zuri sana kijana huyu Edwin Balua, na akalala na shati akavua kwa furaha ambayo alikuwa nayo Edwin Balua. Lakini pia namuona Duchu, mmoja wachezaji ambao katika mchezo wa mwisho wa Simba Sports dhidi ya Coastal Union kule jijini Arusha kwenye uwanja wa Sheikh wanasema Sheikh Kaluta, yes, walifanya vizuri kabisa, alifanya vyema kama ambavyo namuona anaiweka mili yake ama mwili wake sawa. Lakini pia mchezaji ambaye ananivutia hapa nikimtizama ni Yusuf Kagoma, naye akiwa anaweka mili yake sawa. Hao ama hicho ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kinajiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1:15 kwa saa za Afrika Mashariki, dabi ya Kariakoo, the Clash of Heavyweight. Hii sio ya kukosa kabisa. Ni habari ambayo inapatikana hapa kutoka Cawabe Sports. Ulikuwa nami Ramaha Ndano Finance nikikujuza kile ambacho kinaendelea kutoka hapa Bunju kambini, ambako Wekundu wa Msimbazi Simba wanajiandaa maandalizi ya mwisho kwa ajili ya kumkabili Young Africans. Endelea kusubscribe, kusalia hapo na ufanye vyema kabisa, uende kubonyeza alama ya kengele. Mara zote tutakuwa tunapata taarifa ambazo sisi tutakuwa tunazirusha. Bye bye.